Unaweza mwambia nini?
Kumsalimia tu na kumuuliza maisha yake iliendeleaje.
Eh.
Tangu tuachane nikapata mwingine, yeye yake aliendeleaje?
Umewahi na ex wako akakwambia saa oh, sasa unamaanisha alipa ako na pesa sahii kushinda daddy.
E, ulinikataa. Sana, mingi sana.
Sasa hizi shida zote zenye tunapitia ni juu yako.
Sio hivyo, ni mpango ya kwa ajili age yangu mimi nishawacha kuzaa.
Eh. Si ako na pesa na unajua ako na pesa.
Si ati nitaangalia pesa pekee, nitaangalia maisha yako.
Eh. What up my people, nani Nairobi 254 TV. Leo tunawaletea ile segment ya quick and fast questions. So hii quick and fast questions ina inka story na questions za to my ex, questions za mambo na meals ni nini nini. So as in tu kama una watching this segment you can unaweza zinini ujue. So today nimeamua kuja na with my mom kumuuliza 1 2 at least tujue ni aje, si ndio? Hey, mama habari.
Nzuri.
So nilikuwa nataka nikuulize swali moja yenye I think hii swali tunaulizanga kila mtu kwa ma streets nini. So nilikuwa nataka tuulize swali moja about hii inakuanga to my ex. Najua before upatane na dad ulikuanga na ex wako. So saa imagine ex wako ndo huyo hapa mbele, unaweza mwambia nini?
Kumsalimia tu na kumuuliza maisha yake iliendeleaje.
Eh.
Tangu tuachane nikapata mwingine, yeye yake aliendeleaje, na yeye pia ananiuliza unaendeleaje.
Eh.
Lakini ila aliniambia kuna ule nilimwacha tu abrupt.
Eh.
Kaniambia hii vitu yote ingekuwa yako. Sasa ulienda wapi? Nikamwambia Mungu hakuwa amepanga mimi nikuwe bibi yako. Sasa tuombeane yako uendelee mzuri nami niendelee mzuri.
So in real sense umewahi na ex wako akakwambia saa oh, sasa unamaanisha alipa ako na pesa sahii kushinda daddy.
E, ulinikataa. Sana, mingi sana.
Sasa hizi shida zote zenye tunapitia ni juu yako.
Sio hivyo, ni mpango ya Mungu.
Eh.
Mungu alikuwa amepanga niolewe na dadi yako.
Oh. Eh.
Ule alikuwa hakuwa Mungu hakuwa amepanga nioe.
Oh. Haya, sawa sawa. So another question is inakuanga sasa imagine mimi nimekuja na baby mama, tuseme si baby mama, yani tuseme nimekuja na sponsor mama. Mama mwenye ni age mate wako. Na ako na pesa mzuri kama vile unasema huyo ex wako ako na pesa sahi. Nimekuletea, nimekwambia mama nataka kuolewa na huyu. Ama huyu anataka nimoe. Unaweza fanyaje?
Hapo siwezi kubali kwa ajili age yangu mimi nishawacha kuzaa.
Si ako na pesa na unajua ako na pesa.
Si ati nitaangalia pesa pekee, nitaangalia maisha yako.
Eh.
Mimi nishawacha kuzaa na yeye pia atakuwa amewacha kuzaa. Wewe utakuwa na mtoto mbele, maisha yenye mtoto mwenye atakusaidia kwa maisha yako.
Eh, haya. So wewe umesema afadhali umaskini iendelee lakini
Kuna vitu inatakana ni sio maskini, Mungu atakusaidia mbeleni utapata yako. Sio ati lazima ufuate, hujui huyu alipata aje pesa.
oh. Oh, oh.
Fanye bidii upate yako na bibi yako, muanze maisha polepole vile yeye alianza. Huwezi kujua alianzaje ndio akapata. Hata wewe fanya bidii upate pesa na ukuwe na bibi mwenye rika yako. Ukifanya hivi mnafanya kirika, si ati huyo ako maisha amemaliza na wewe bado hujamaliza maisha yako.
Sasa mimi nimetolewa kwa orodha ya masponsor, so siwezi pata sponsor.
Na wewe mwenyewe tafuta na mikono yako.
Isha hivyo. Eh. Haya, sawa sawa.
Usiangukie pesa yenye hujui ilitoka wapi.
Haya, unasema ni trust the process.